Ya Kenya kununua mafuta kutoka Urusi. Kenya, taifa la Kenya kwa sasa chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa tano aliyeapishwa juzi hapa baada ya uchaguzi mkuu kwenye kinyang'anyiro hiki ambacho alikuwa anashindana na mzee Raila Odinga, Raila Amolo Odinga. Sasa kuna taarifa ambazo zimetoka, mfano kama hapo ukiangalia, hii ni Jamii Forum, wameposti kuwa Kenya kununua mafuta kutoka Urusi. Lakini pia vile vile kuna vyombo vingine vya habari ambavyo pia vimetoa hii habari kuwa William Ruto ataanza kununua mafuta Urusi. Lakini swali linakuja, je, William Ruto, rais huyu mheshimiwa huyu wa nchi ya Kenya anaweza eh? Je, hiki kinachosemekana kuwa anataka kununua mafuta au kuagiza mafuta kutoka Urusi, hiki kitu je, kinawezekana? Kwa nini tunaulizana hivi? Kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vya msingi hasa uweze kuvijua, na ndio maana hapa IBM huwa tunaongea mambo ya msingi ili kufanyaje? Ili kuepukana na maisha haya ambayo ni maisha ya michongo michongo. Ndio maana hapa huwa tunajikita sana kutoa habari, lakini habari ambazo zina uhakika. Sasa swali, je, Rais William Ruto ataweza kweli kuagiza mafuta kutokea Urusi wakati Urusi imewekewa vikwazo? Na vikwazo alivyowekewa Urusi, amewekewa vikwazo na Umoja wa Kimataifa, mataifa yote ya Magharibi, kwa sababu hata UN yenyewe ni mali ya hayo mataifa makubwa hayo kama Marekani. Marekani ndio kiranja wa kila kitu, Marekani kama Marekani. Sasa swali linakuja, je, huyu ndugu yetu William Ruto, rais huyu wa awamu ya tano ya nchi ya Kenya, je, hiki kinachosemekana kweli ataweza? Ataweza kufanya hivyo, aende kinyume na ulimwengu unavyoenda? Ehe, kwa sababu bwana, hizi nginja nginja aliyekuwa na zimudu alikuwa ni mtaalamu mmoja anaitwa John Joseph Pombe Magufuli, na kwa bahati mbaya sana mwaka 2020 tarehe 17 ya mwezi wa tatu tukawa tumepoteza chuma hiki. Huyu bwana kawa ameshaondoka duniani, yani amefariki, aliyekuwa ni rais wa tano. Kwa sababu hata Ruto ni rais wa tano wa nchi ya Kenya, lakini pia Magufuli alikuwa ni rais wa tano wa nchi ya Tanzania. Sasa kuna watu wengine wakajaribu kusema labda kwa sababu ile namba 5 kuna kitu labda kwa sababu hata hapa hizi nginja nginja zote ni Magufuli ndo alikuwa anaziweza, yaani yule ndo alikuwa anaweza kaamua kusema kuwa hapana, hiki hatutaki. Wakati fulani Magufuli aliwahi kusema hawa watu wa nje wanatudharau na sisi tunataka kuwaonyesha kuwa sisi sio watu wa kudharaulika. Kwa sababu tuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakaendesha uchumi wetu. Tuna madini ya kila aina, na utakumbuka ile kesi ya makinikia. Makinikia wale watu walikuwa wanachukua ile makinikia kutokea hapa Bongo wanayapeleka huko kwao. Unakumbuka walikuwa wamesema mle kuna aina tatu tu za madini, yani silver, copper pamoja na dhahabu. Lakini mtaalamu huyu chuma hiki cha Afrika kuja kuunda tume, wakaja kugundua mle ndani kuna madini zaidi ya aina 12 ya madini mle ndani. Umeona? Kwa hiyo huyu ndo alikuwa anaweza. Sasa swali linarudi pale pale kuwa je, huyu mheshimiwa rais wa tano wa Kenya ndugu William Samoei Ruto, je, ataweza kufanya hivyo? Kwa nini tunaulizana maswali ya namna hii kuwa je, ataweza kuagiza kweli mafuta kutoka Urusi? Kwa sababu ukumbuke Urusi amewekewa vikwazo vya kiuchumi na Marekani, Urusi amewekewa vikwazo vya kiuchumi na Ufaransa, Uingereza imemwekea vikwazo vya kiuchumi, Ujerumani imemwekea vikwazo vya kiuchumi, vikwazo ambavyo vinawarudi wao wenyewe. Na wamesema nchi yoyote tena itakayoweza kufanya biashara na Urusi, manake hii itakuwa imejitenga na wao wenyewe. Sasa tunaangalia William Ruto alikuwa juzi hapa Uingereza kwenye msiba wa Queen Elizabeth. Queen Elizabeth ameenda kumzika pale baada tu ya kuapishwa, msiba ule umetokea, yeye ameenda pale Uingereza, na Uingereza ni nchi mojawapo iliyomwekea vikwazo vya kiuchumi Vladimir Putin, na yeyote Kuungana na Uingereza maana amini na Urusi, it means kuwa huyu amekuwa ni adui wa mataifa mengine ambayo Urusi ni adui yao. Ndio hicho kitu tunachokiongea. Sasa kwa nini tunaongea hivi? Mtakumbuka wakati waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov alipokuwa anafanya ziara huku barani Afrika, alitembelea nchi nne ikiwemo nchi ya Uganda kwa mzee Yoweri Kaguta Museveni. Na alipofika pale aliongea kabisa akasema kuwa maisha waliosababisha maisha yawe magumu sio Urusi. No, Urusi baada ya kuanza operesheni yake pale Ukraine, ulimwengu ukaiwekea vikwazo Urusi. Kwa hiyo ikawaambia Warusi, hatutaki mafuta yenu, hatutaki gesi yenu, hatutaki mbolea yenu, hatutaki chakula chenu. Kwa hiyo ndio hapo shida hii hapo ilipokuwa imefanyaje, ilipokuwa imeanzia. Na Kaguta Museveni, Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, akasema kuwa sisi hatupangiwi nani wa kufanya naye biashara na nani wa kutokufanya naye biashara. Sisi tutafanya biashara na Urusi kwa sababu wao mafuta na gesi viko na bei iko ni bei chini. Kwa hiyo huyo alikuwa ni Yoweri Kaguta Museveni. Lakini siku chache baada ya Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje, kuondoka Uganda, akaja mwanamama Linda Thomas Greenfield ambaye huyu ni balozi wa Marekani huko Umoja wa Mataifa. Akaja Uganda akasema kuwa nchi za Afrika zinaruhusiwa kufanya biashara na Urusi ya chakula na mbolea basi, lakini masuala ya gesi na mafuta hairuhusiwi, na kama nchi za Afrika zitafanya hivyo basi hatutasita kuzichukulia hatua. Ndio maana sasa tunauliza maswali kuwa je, William Ruto rais wa tano wa nchi ya Kenya, ili jambo analijua? Kama analijua na amesema yeye ataagiza mafuta kutokea Urusi, swali ni je, ataweza? Ndilo swali tunaloulizana hapa. Je, akiagiza mafuta kutokea Urusi, na ukumbuke nchi ya Kenya ndio ilikuwa nchi mojawapo katika zile nchi za kwanza kwanza kulaani Urusi kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya uvamizi pale nchini Ukraine. Ukumbuke Kenya ilikuwa ni nchi mojawapo kati ya zile nchi za kwanza hapo walipoenda kufanya nini? Walipoenda kuivamia nini? Kuivamia Warusi walipoenda kuivamia Ukraine. Sasa swali linarudi pale pale, je, huyu ndugu yetu rais wetu mpendwa tuliyemchagua sisi wenyewe, rais wa tano, ndugu William Samoei Ruto, je, ataweza hiki kitu? Atakiweza? Je, amepiga hesabu za kukabiliana na vikwazo vitakavyokuja? Je, ameenda mbele zaidi na kuwaza zaidi? Kwa sababu kama huyu balozi wa UN wa Umoja wa Mataifa wa Marekani, mwanamama Linda Thomas Greenfield alikuja akasema nchi yoyote itakayoweza kufanya biashara na Urusi ya mafuta na gesi tutaichukulia hatua. Je, ili swala William Ruto rais wa Kenya huyu mheshimiwa ameliwaza sawasawa? Amelitambua sawasawa? Kwa ndo maana anasema kuwa unajua kuna vitu vingine lazima tuwe tunaenda mbele, lazima tuwe tunarudi nyuma kuweza kuona na kuweza kuyaangalia ya mambo kwa undani zaidi. Hii ndio taarifa iliyoko, ndugu mwana IBM, ndugu mwana MBM channel, ndugu mwana ukuu wa Mwafrika, wababe wa kivita na historia ya dunia, na wadau wote mnaoendelea kutufuatilia, ndio habari iliyoko hii kuwa Ruto amesema ataagiza mafuta Urusi kwa sababu ni ya bei nafuu, na ni ukweli, kwa sababu Urusi walipomwekea vikwazo vya kiuchumi, yeye alisema nchi yoyote inayotaka kuja kununua mafuta hapa Urusi waje tena, wao watakuja watanunua kwa bei ya chini. Ndicho kitu tunachokiona kimeipandisha serikali ya India kiuchumi sana sana, kwa sababu wamenunua mafuta kwa bei che sana kule Urusi, lakini China pia vile vile. Sasa swali, je, William Ruto ataagiza mafuta moja kwa moja kutoka Urusi? Na akiagiza mafuta kutoka Urusi, je, wale wakubwa wataongea nini? Umeona, wale waliomwekea vikwazo vya kiuchumi Urusi ili asiweze kwenda mbele. Na sasa hivi unaona Marekani wako hapo wanaidhinisha dola bilioni 1.1 wanataka kuzipeleka tena Ukraine ili Ukraine waendelee kupigana na Urusi. Umeona sasa na pia waliitaka hawa wa Marekani waliitaka Afrika iweze kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.
Lakini Afrika unaona kabisa kutokea mioyoni wao ni kama wanamsapoti Russia. Ndio maana unaona hawakuongea chochote. Hata kura za maoni zilipokuwa zinapigwa, ashukuriwe Mungu, hata nchi yangu mimi ya Tanzania hawakuenda kwenye hiyo nini kwenda kupiga kura, kwa sababu vita vyao havituhusu sisi. Ndio maana hapa tunasema acha manyang'au wapigane, kama wameshindwa kukaa mezani hakuna mwafaka. Na ukumbuke as long as binadamu yupo anaishi duniani, binadamu ameumbiwa fujo, binadamu ameumbiwa vita, binadamu ameumbiwa ubabe, binadamu anataka kuona yeye ndio anatawala hapa. Akitokea mtawala mwingine ndio vita sasa vinaanza kupigana. Ndio ile usemi wa Kiswahili wanaosema mafahali wawili hawawezi wakakaa zizi moja. Sasa swali tunalojiuliza hapa au tunalojiuliza sisi wote wadau wote ambao tunafuatilia umtanange wa Urusi na Ukraine, leo hii rais wa tano wa Jamhuri ya Watu wa Kenya amesema ataagiza mafuta kutokea Russia. Swali, je, yale mataifa ya nje watamuacha anapoagiza haya mafuta kutokea Russia? Wale watu wa mataifa ya nje, swali ninalouliza au ambalo tuulizane, je, watamuacha? Je, atakuwa ameamua kujitoa muhanga? Kwa sababu hii ni kujitoa muhanga. Yaani wewe ukiamua kuwa mimi nitaenda kinyume nao ni kujitoa muhanga. Na labda nikukumbushe kitu kimoja. Ukumbuke kuwa ofisi nyingi sana za Umoja wa Mataifa kwa Afrika zipo Kenya. Yaani wewe ukitaka kwenda Umoja wa Mataifa, ofisi ya Umoja wa Mataifa, wewe si ni Ethiopia, wewe sijui ni Malawi, wewe si yani ni hapa Kenya. Ndio kuna ofisi nyingi sana. Yaani hawa watu wa magharibi wamekita mizizi mikubwa sana hapo Kenya. Umeona? Sasa swali tunarudi hapa kuwa je, wakati Urusi imewekewa vikwazo pamoja na wote wanaoisapoti, tukumbuke kuna mtaalamu mmoja anaitwa Ramzan Kadyrov. Huyu ni kiongozi mkuu wa nchi ya Chechnya, na huyu ni tunaweza kusema ni chawa Pro Max wa Vladimir Putin, huyu bwana Ramzan Kadyrov. Na huyu Ramzan Kadyrov yuko pale Ukraine na yeye ukumbuke sasa hivi wamemwekea vikwazo, haruhusiwi yeye pamoja na watoto wake kukanyaga Marekani. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu tu anamsapoti nani? Anamsapoti Vladimir Putin. Sasa swali linalokuja kwa nchi za Afrika, kama zilipigwa biti na tukaambiwa kuwa atakayeagiza mafuta, kwa sababu tumeruhusiwa tu chakula na mbolea, ni wajanja wanajua, kwa sababu mafuta ndiyo yanayofanya uendeshe viwanda, mafuta ndiyo yanayofanya gharama za maisha zishuke chini. Umeona? Kwa ndo maana wamepiga pini kwenye nini? Kwenye mafuta. Na watu ukiona sasa hivi duniani mafuta yamepanda bei sana. Yaani nchi mbalimbali duniani ambazo nchi hizi hazinunui mafuta Urusi, mafuta yamepanda bei. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kukiwa na mzunguko mkubwa wa mafuta alafu bei ikiwa iko chini, manake uchumi wa nchi hiyo utakuwa uko juu. Lakini kama mafuta yakienda juu, basi ndio kila kitu, kwa sababu ujue uendeshaji wa mifumo ya hizi nchi zetu, usafiri, mashine mbalimbali zote zinatumia nini? Zatumia mafuta, sio umeme. Umeona? Kwa hiyo ndio maana sasa unaona na wao ni wajanja, wanajua Afrika ili tuendelee kuitawala lazima tuwapige pini kwenye maeneo ambayo tunajua kabisa kuna mtu atakuja kuwaamsha akili, na huyo akija kuamsha akili hatutaki huyu, tutapiga pini kwa namna hii. Kwa ndio maana sasa tunaulizana maswali, mimi na nyinyi ndugu zanguni. Swali ni je, William Ruto mheshimiwa huyu wa nchi ya Kenya, rais wa tano wa nchi ya Kenya, amejiandaa na haya yote? Je, amejiandaa na vikwazo vya Marekani? Amejiandaa na vikwazo vya Ulaya? Lakini swali ambalo watu au wadau wanaulizana, ikiwa juzi ameenda kumzika Queen Elizabeth, huyu ambaye amefariki, huyu mwanamama ameongoza miaka 70, ambaye angekuwa ni kiongozi wa Afrika, magazeti yangeandika kuwa dikteta aliyetawala kwa miaka 70 afariki dunia, lakini kwa sababu ni wakwao wanamwandika vizuri na rest in peace ziko za maana. Lakini William Ruto ameenda kule kumzika huyu mwanamama au huyu bibi wa Uingereza. Swali linakuja pale pale ni kuwa je, William Ruto au Kenya iko tayari kukabiliana na vikwazo vya kiuchumi? Ni maswali ambayo yapo, lakini kama ataweza kufanya hivyo basi tutampongeza. Kama ataweza kufanya hivyo basi tutajua Magufuli amerudi. Kama ataweza kufanya hivyo tutajua Gaddafi amerudi. Kama ataweza kufanya hivyo tutajua Kwame Nkrumah amerudi. Kama ataweza kufanya hivyo tutajua Thomas Isidore Noel Sankara amerudi. Akiweza kufanya hivyo tutajua Patrice Emery Lumumba amerudi. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa tunawaombea ndugu zetu wa Kenya, basi haya yote rais mheshimiwa Rais Amini William Ruto haya aliyoyaahidi basi aweze kuyafanya. Tunamuombea sana sana ili yaweze kutimia. Kwa hiyo Ni mambo ya namna hiyo, ni maswali tunayojiuliza. Je, Kenya iko tayari kukabiliana na vikwazo vya kiuchumi? Vikwazo alivyowekewa Putin, Kenya iko tayari kwa kuagiza mafuta Urusi? Kwa sababu ni jambo ambalo NATO, Umoja wa Ulaya, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na Marekani hawatakubaliana nalo. Niwashukuru sana, asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asanteni sana, Mungu awabariki sana sana.